See that Anna has got the baby he has been praying for.
Tumesoma tukaona Hana amepata wale watoto walikuwa anaombea,
But remember, he had promised God, if you give me just one child, I'll give it back to you.
lakini ukumbuka alikuwa amemwahidi Mungu, yule mtoto tunipatia na kurudishia wewe.
So look at verse number 24.
Angalia mstari wa 24.
The Bible says in chapter Samuel 1, verse 1 Samuel 1 and verse number 24. Once she had weaned the child, she took up with her, along with, read with me, with what? Three bulls and what else? An ephah of flour is like a ton of flour, and a big container of what? She brought him to the Lord's house at Shiloh, even though he was still very young.
Mstari wa 24. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa mmoja wa unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Verse number 25 says, once the first bull had been slaughtered, they brought the boy to Eli.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli.
She said, just as surely as you're alive, my Lord, I'm the woman who previously stood here with you in order to pray to the Lord. I prayed for this boy, and the Lord has given me the request that I have asked of him. Now I dedicate him to the Lord. From this time on, he is dedicated to the Lord. Then they worship the Lord there.
Mstari wa 25 unasema, nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, he Bwana wangu, kama ishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Na kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa na Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
You know, Pentecostals are wonderful people.
Unajua watu wa Kipentekoste ni watu wa kiajabu.
They notice very interesting scriptures,
Wao wanaenda kwa ile maandiko inaonekana ya kuvutia,
especially where the Bible says free.
hasa mali ambayo inasema kuwekwa huru.
No.
Oh, kitu ya bure. Sorry.
That one, Pentecostal, they really understand where those scriptures are.
Wanapentekoste wanajua ile maandiko inaandikwa bure sana mahali iko.
But people that are serious, they don't notice those ones.
Lakini wale watu wanamaanisha hawatafuti hizo maandiko.
The Bible says, Anna knew it is not her many years of prayer that brought this baby.
Biblia inasema Hana alijua, sio miaka nyingi ya maombi imeleta huyo mtoto,
It is the pronouncement of the pastor.
ni tamko la mchungaji.
Because she could remember how many years she went to Jerusalem.
Maana angekumbuka ile miaka alienda Yerusalemu,
But her face never came to the notice of the pastor.
lakini mchungaji hakutambua uso yake.
But the one day he noticed her,
Lakini siku moja mchungaji alimtambua,
she got what she was praying for all these years.
alipokea kile alichoambia miaka hii yote.
So now it is time for her to do what she said.
Sasa ni wakati wa kufanya nini? Hila amesema
She knows
anajua
that the child has to be taken back to the Lord as she had promised.
ya kwamba lazima mtoto arudishwe kwa Bwana vile aliahidi.
So the Bible says she takes the baby
Biblia inasema akamchukua mtoto
and three bulls
na ng'ombe watatu
and a ton of flour
na tani ya unga
and a lot of wine which was being used at that time by the preacher man.
Na divai nyingi iliyotumika na makuhani wakati huo,
And they came all the way to the compound of the temple.
na wakatembea njia yote katika maeneo la hekalu.
But when they got there,
Lakini wakati walifika pale,
she looked for people to slaughter the first bull
alitafuta watu kuchinja ng'ombe wa kwanza
and to roast it very well.
na kuichoma vyema.
So when she brought the baby to the preacher,
Wakati alimleta mtoto kwa mhubiri,
already nyama choma is already reaching the preacher man.
tayari nyama choma ilikuwa inafikia mtu wa Mungu
Even before he knows what is happening.
hata kabla ajue nini inaendelea.
You know, smell goes before you.
Hiyo aroma ilikuwa na mbele zake.
So when she was saying, remember me?
Wakati alikuwa anasema nikumbuke,
I am the woman who prayed and you talked about to.
mimi ndio yule mwanamke alimwambia ukamtamkia.
The pastor is already saying, what is that smell here?
Mchungaji anauliza hiyo harufu ni ya nini?
And he was told, it's yours.
Akaambiwa hiyo mtu wa Mungu ni yako.
And actually, it is not just that one.
Na sasa hapo sio hiyo peke yake,
There are some other two bulls in the stable for you.
kuna ng'ombe wengine pale wamefungwa kwa ajili yako.
And this is a whole ton of flour for all the cakes you wanted, the samosas and scones and chapo. You have enough.
Na hii ni tani moja ya unga ya chapo na donut na kila kitu chote ambacho unahitaji kupikiwa.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia vile nasema?
I am talking about bringing a sacrifice to the man of God.
Nasema kuhusu kuleta dhabihu mbele ya mtu wa Mungu.
Now let me conclude because I got to go preach somewhere else.
Wacha nimalize, maana anahubiri mahali pengine.
Now look at verse number 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Where are we reading? Go to chapter number 2 now.
Enda mlango wa pili.
Chapter number 2.
Mlango wa pili
Verse number 18.
mstari wa 18.
Now Samuel was ministering before the Lord, even as a very young boy. The boy was dressed in a linen ephod. His mother used to make him a small robe and bring it up to him at regular intervals when she would go up with her husband to make annual sacrifices. Annual sacrifices. Annual sacrifices. Not annual prayers now. Annual what? Sacrifices. She has something to sacrifice the Lord for, because God has done all that she had asked. 20. Eli would bless Elkanah and his wife, saying, may the Lord raise up for you descendants from this woman to replace the one that she dedicated to the Lord. Then they would go their way home.
Inasema kuanzia mstari wa 18, lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivara ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokuwa pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli akambariki Elkana na mkewe akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao.
Now listen to me.
Sikiza hii, namalizia.
I'm concluding. I'll take it further tomorrow.
Kesho nitaipeleka mbele zaidi.
But the Bible is saying,
Biblia hapa inasema
this woman remembered what she promised the Lord.
huyu mwanamke alikumbuka kile alichomwahidia Bwana,
So she brings the baby to the pastor
akaleta yule mtoto kwa mchungaji,
and says, this is the baby that you spoke and God graciously gave.
akasema huyu ndio mtoto niliyomninenea na Mungu wa neema zake akanipa, na kutoka sasa
And from now, I will not be able to care for this child
sitaweza kushughulikia huyo mtoto tena,
because she is here with you.
sababu hako hapa nawe.
So as you take care of this child of God,
Ukishughulikia huyu mtoto wa Mungu,
Be eating this meat.
Uwe unakula hii nyama.
There are three bulls,
Kuna ng'ombe watatu
and one is here.
na mmoja tayari imechinjwa.
And as he was saying that, the pastor started eating the meat.
Na wakati nilikuwa nasema hivyo, mchungaji akaanza kula ile nyama.
And he was told, when this one is finished, there are some other two.
Na akaambia ukimalizia hii kuna wengine wawili.
And I have brought a whole ton of flour.
Nimeleta tani moja ya unga.
Chapo will not be in short supply.
Chapo haitakosa hapa.
You don't know what you did when you pronounced this thing to me.
Haujui kile ulifanya wakati ulizungumzia haya maneno.
Are you hearing?
Unasikiza?
And then she would go home.
Akaenda nyumbani.
Now the Bible says something interesting.
Sasa Biblia inasema jambo la kuvutia.
Immediately she left.
Mara tu alipoondoka,
And the man of God has been saying, God,
na mtu wa Mungu akasema, Mungu,
from this tomb lay some other children. Kutoka kwa hii tumbo ya mama, toa watoto wengine.
kutoka kwa tumbo huyu mama alete watoto wengine.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikiza vile anasema?
Praise. The Bible says, you know why he is able to do that?
Kwa nini naweza kufanya hivi?
Because he has been taken care of.
Sababu ameshughulikiwa.
Now, Anna is not even asking the pastor to pray.
Sasa Hana sasa haulizi mchungaji tena, akaombe.
I want you to look very carefully and show me. She never suggested pastor be praying for us to get some other children.
Hakuambia mchungaji niombee nipate watoto wengine.
But once he found the kind of babu he will be getting,
Wakati alijua kile ambacho atakuwa anapokea.
and already this is number one, and there are some other two there.
Na tayari hii ni ng'ombe ya kwanza, kuna wengine wawili pale.
He started praying on his own volition.
Akaanza kumwombea tu kwa lesha yake, kwa raha zake.
And he said, God, she gave one child and returned it to you.
Akasema Mungu alizaa mtoto mmoja na amekurudishia.
Lord,
Bwana
she will now never send a child just because she gave the one to you.
atapata mtoto mwingine sababu alitoa yule wa kwanza.
He is now praying without being asked.
Sasa anamwombea bila kuulizwa.
Do you know what is pushing him to pray?
Unajua hili limsukuma kuomba?
The yam chop. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia vile nasema?
It is true.
Ni kweli.
Nobody else had come to bring a sacrifice after such a wonderful thing that had happened.
Hakuna mtu mwingine alete sadaka baada hilo jambo kufanyika pale.
Verse number 21 says something that almost every preacher has forgotten.
Mstari wa 21 umezungumza kitu kila mhubiri amesahau.
So the Lord graciously attended to Hannah, and she was able to conceive and gave birth to 3 sons. Are you reading your Bibles?
Yeah.
And 2 daughters.
Inasema naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili, naye okay.
Oh, yes, don't leave it. That's it, that's it, that's it. I want you to remember, the first child, Hannah used to pray,
Nataka ukumbuke mtoto wa kwanza Hana alikuwa anaombea, lakini hakuna jambo lilifanyika
but nothing happened until the pastor spoke life into that womb.
mpaka mchungaji akazungumza uhai kwa tumbo yake.
But the woman whose womb was spoken and became alive, and she was given a baby,
Na ile tumbo lilizungumzwa na mchungaji na ikatoa uhai,
and became faithful and returned the child to the temple as she had said.
na akawa mwaminifu akarudisha mtoto vile alivyoahidi.
And did not just bring the child, but brought a big sacrifice to the man of God, because it is him who eats on behalf of God.
Na hakuleta mtoto tu kama dhabihu, lakini alileta dhabihu zingine sababu mchungaji anakula niaba ya Mungu.
He was not asked by Anna to pray.
Kuulizwa na Hana tena aombe.
Nyamchom started pushing to pray.
Nyamchom zilimsukuma kuomba
And he started seeing visions.
na akaanza kuona maono.
The woman at home is struggling
Mwanaume kule nyumbani anang'ang'ana
because he has nobody to send.
sababu hakuna mtu wa kutuma,
And he had a boy, and the boy was brought here under my care.
na alikuwa na mtoto na mtoto sasa amemrudisha huko.
So the conscience of the pastor man of God started stabbing him.
Kwa hivyo ile hisia ya mtu wa Mungu ikaanza kumsumbua, akasema, Mungu,
He said, God, this baby's mind is disturbing.
akili za huyo mtoto inanisumbua,
Because when I need my Bible, I now can send him.
sababu nikituma Biblia yangu naweza sasa kumtuma, lakini mama yake hawezi kumtuma
But the mother cannot send him. Because the baby is here with me in the temple.
sababu mtoto ako nami hapa hekaluni.
If you opened that womb for the first time,
Ikiwa ulifungua hiyo tumbo wakati wa kwanza,
can't you repeat the act?
je, Mungu anaweza rudia hiyo kitendo?
Can't you do it again, God?
Mungu anaweza fanya tena?
Now, Anna is not even asking for prayer.
Hana sasa hata hatumi maombi.
In fact, if you look, Anna even never prayed for these children.
Hana hakuombea watoto wake.
Now, the responsibility of prayer was on the pastor.
Sasa jukumu la maombi ikahamishwa kutoka kwa Hana mpaka kwa mchungaji.
He now started praying.
Sasa anaanza kumwombea.